Kutokana na kufanyika kwa tafiti mbalimbali kumhusu mnyama nguruwe, ikiwa ni pamoja na kupandikizwa figo zake kwenye mwili wa binadamu na figo hiyo kufanya kazi, imeelezwa kwamba kuna haja ya kuandaliwa kwa matamasha mbalimbali yanayomhusu mnyama huyo ili kuongeza idadi ya watalii pamoja na kukuza sekta ya biashara. Kamishna msaidizi mwandamizi Dr. Myonga, ambaye ni mkuu wa ofisi ya mahusiano wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA mkoani Dodoma, amesema katika kuongeza idadi ya watalii kuna haja ya kuandaliwa kwa matamasha hayo, na endapo kutatengenezwa mazingira mazuri kuhusiana na uwekezaji huo utasaidia kuongeza idadi ya watalii.
Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Uhifadhi, naitwa Dr. Noelia Myonga. Kwa sasa hivi ni nasimamia ofisi ya mahusiano ambayo iko kule Dodoma mjini, jengo la Kambarage ghorofa ya 6. Kwa kweli ni mimi nilifurahi kupokea mwaliko wa kuweza kufika hapa kutembelea hili shamba pamoja na wenzangu wahamasishaji utalii. Kama nilivyosema, tumefanya kazi nyingi na hawa timu niliofuatana nao. Tumefanya kazi nyingi sana za utalii, kufanya practically, kwa maana ya kwamba tuna organize watu kutoka sehemu mbalimbali wanakwenda kutembea kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nilivyowaambia kuna shamba ambalo ni shamba la mfano na hakuna shamba jingine linalofanana na hili. Tumeona watu wana fursa kuja kutalii hapa, wakaja wakajifunza, kwa sababu hata aina ya mifugo iliyoko hapa ni tofauti na ambayo tumeizoea kwa maana ya muonekano tu wenyewe, lakini pia na uzito. Na tumeweza kuona mfugo mmoja hapa ambao una kilo 360 hivi, ambayo na mimi nimejifunza kitu kipya leo. Japo utalii huu utakuwa umeambatana na kujifunza, lakini na kupata fursa mbalimbali za kiuchumi kama alivyoeleza mwenyewe kwamba mtu anaweza kuja kuwekeza hapa alafu akapata faida kwa muda mfupi ikilinganishwa na shughuli zingine ambazo watu wamekuwa wakifuga, lakini mara nyingi hawafikii malengo yao, wanapata hasara, lakini wengine wanaishia njiani. Naona huo ni utalii wa pekee, yani mtu akifika hapa ataweza kujifunza, lakini ataweza kupata mazao mengine ya ufugaji huu hapo mbeleni. Na hata sasa amezungumzia kwamba watu wanaweza wakafika hapa kwenye kuwekeza, lakini na kununua mifugo hii kwa ajili ya kwenda nayo kwenda kuifuga huko. Lakini kitu kikubwa hapa nimeona mbali na utalii kuna fursa ya watu kupata ajira hapa, kwa maana watu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, lakini kuna fursa ya watu kujifunza na kwenda kufungua shughuli zao kama hizi maeneo mengine huko Tanzania. Na maana kama huko mbeleni wakiwa wengi, ina maana tutakuwa tumetoa ajira kwa vijana mbalimbali, lakini sio vijana tu, nimeona ni kwa rika zote watu wanaweza kupata ajira kwa kujiajiri wenyewe au kuja hapa kujifunza na kujiunga na huyu mwekezaji. Mara nyingi wageni wanapopiga simu kuuliza nikija huko nitafanya nini, utamuelezea utaenda huku, utaenda huku, utaona wanyama pori, utaenda huku. Asema haya, chakula kizuri kinapatikana wapi? Kuna wengine anauliza kabisa chakula fulani au nyama fulani napata wapi? Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuorganize labda matukio ya utalii ya watu ambao wangependa kutembelea shamba hili lakini na kunufaika na matunda ya shamba hili, ikiwemo hiyo nyama ambayo inasema. Ni kweli tunapata wageni wengi wakiuliza wanapenda kula nyama choma, ikiwepo ya ng'ombe, kama vile kule Msalato ambapo tumeshaandaa matamasha mengine ambapo watu wanafurahia kuja kushiriki tu hiyo event ya nyama choma kule Msalato. Ina maana na huyu mwekezaji kama alivyosema ataanza kuandaa ma event mbalimbali ya kufanya nyama choma huku shambani. Kwa hiyo ina maana kwa kufanya hivyo huyu mwekezaji wa hapa ataungana na wawekezaji wengine, kwa mfano wanaozalisha zabibu na zabibu zenyewe, wakawa wanaungana wanafanya event hapa ambapo watalii wanaokuja hawatakosa vitu, maana wataunganisha hayo mazao tofauti tofauti kutokana na nani, mazao kutoka kwenye mashamba ya zabibu, lakini pia na mazao kutokana na hili shamba la mifugo ya nguruwe tuseme.
Kamishna huyo msaidizi ameyazungumza hayo katika kijiji cha Zamahero kilichopo mkoani Dodoma wakati alipomtembelea mwekezaji wa shamba la nguruwe Bwana Simon Mkondia ambaye anafanya uzalishaji wa mnyama huyo.
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutengeneza mazingira mazuri sana ya uwekezaji hasa kwa wazawa, lakini pia vile vile na kwa wenzetu ambao wanatoka nje ya nchi. Lakini pia kingine ni mshukuru sana Dr. Myonga ambaye yeye ni kamishna kwa kutembelea mahali hapa katika kijiji cha Nguruwe hapa Zamahelo Bahi Dodoma. Sasa Kwa habari ya utafiti wa nyama ya nguruwe kwamba ni tamu kuliko nyama zote duniani na kwamba ni nyama pendwa kuliko nyama zote duniani. Utafiti huo mimi niliupokea very positive, yani nilikuwa chanya, yani kama vile msalaba kabisa, kwa sababu niliona ni fursa moja kubwa sana kwa mimi mfugaji mkubwa kuliko wote Tanzania wa mfugo huu wa nguruwe. Kama ni nyama ambayo ni pendwa kuliko nyama zote na ni nyama tamu kuliko nyama zote duniani, automatically soko linakuwa ni asilimia zaidi ya 100. Na hata hivyo kuna baadhi ya marafiki zangu walinitumia mimi kama Mr. Manguruwe, walinitumia meseji wakasema kwamba waliofanya utafiti walikuwa wanajisumbua tu kwa sababu hilo la kwamba nyama ya nguruwe ni nyama tamu na ni nyama pendwa kuliko nyama zote duniani lilikuwa linajulikana enzi na enzi. Lakini mimi nikawaambia kwamba kisayansi na kisomi huwezi ukaongea bila kufanya utafiti. Wenzetu wamefanya utafiti dunia nzima wakiongozwa na wenzetu wa BBC.
Jina langu ninaitwa Stella Joeli. Mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania kupitia taasisi ya Tanzania Music Foundation. Nipo katika jiji la Dodoma kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini leo nimepata fursa ya kuweza kutembelea kijiji cha Nguruwe maarufu kama kwa Mr. Manguruwe. Nimefika mahali hapa, nimeweza kujifunza mambo mengi, lakini kitu kilichonivutia zaidi, nimemwona Mr. Manguruwe pia anapenda wasanii. Nimeona mambo mengi sana ameyafanya akishirikisha wasanii. Kwa hiyo nikaona kwamba na kwa wasanii hapa kuna fursa nzuri. Baada ya kuona mambo ambayo yako hapa, nguruwe na maendeleo ambayo yanahamasishwa mahali hapa na namna ambavyo Bwana Nguruwe anafanya ufugaji huu wa kisasa kabisa ambao sijawahi kuona sehemu yoyote ile, nimeona kwamba na sisi wasanii kuna fursa kubwa sana.